Baba. Sasa watu wanasema nikiwa hali yangu ya kimapenzi inaweza kuchukua majukumu ya baba. Majukumu ya baba hayaji just because you're financially independent. Huwa ni masikitiko, maanake watoto wataulizana babako ni nani, na napoenda anaambiwa babako alikufa. Na sasa tunakuta a lot of children wako na emotional psychological torture kwa sababu wazazi wao waliwanyima ile ruhusa ya kujua mzazi wake wa kamili ni nani. Utasikia babako alikufa, babako alipotea, unaanza kutunga urongo. Sasa yule mtoto anapokuwa anajua babake alipotea. Sasa hawa watoto wengi baba zao itakuwa walipotea kikweli, ama wewe ulimpoteza katika moyo wako, katika ile matatizo ambayo mlikuwa nayo, ama ilikuwa ni chaguo ukasema mimi naweza kulea mtoto wangu, sitataka jukumu la mwanamume. Tutafakari hapo mbeleni, inakuwa ni shida tunapoona vijana wa kike na wa kiume wanapotembea katika hali nyingi ambazo haziwezi hata kutajika, na wanataka ile ambayo tunasema they need psychotherapy. Inakuwa saa zingine ni too late, maanake hawasaidiki tena. Watakuwa wamefika mahali ambapo hata unapotaka kutafuta yule baba ambao ulisema alipotea ama alikufa, utamkuta alikufa kikweli. Tujihadhari sisi watu wazima, lazima tupeane mawaidha ya kamili. Iwapo ni ndoa ama mahusiano ya kimapenzi yaliharibika kwako, tafadhali usisitize kuwa ni yako peke yako, wewe jaribu. That should not be an option at all. Do not ever insist telling young women to have children before marriage. Moyo wangu tu.